Kwamba asofahamu ngeli basi afahamu Kiswahili, japo mabingwa wengine wa Kiswahili nao wanasema asofahamu msamiati. Kwa maana ya msamiati ndio sasa utakupa ngeli, basi naye hafahamu Kiswahili. Lakini yote mawili, msamiati umepatikana katika ngeli mbalimbali. Kwa maana hiyo ngeli ndio msingi wa msamiati wowote ule ama maneno yote yale Kiswahili. Kaka Fred, tuanzie wapi?
Mwanzo mwisho tunaweza nafikiri kuwa taarifu tulivyosema, kuwa taarifu wanafunzi na watazamaji wetu, sio tu wanafunzi, wajua anayetazama dawati la lugha ni mwanafunzi, awe mtu mzima au awe mdogo.
Mwanafunzi hasa na
Naam, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba lazima tutambue kwamba oh, kumbe haya yanavyofanywa hivi, kumbe sivyo, yanastahili kufanywa hivi. Kwa hiyo leo hii ulivyosema na mkuu huyu mwandishi Wala bin Wala akasema kwamba asijua Kiswahili, asemana asijua ngeli na Kiswahili hakijui. Ni kweli, kwa sababu leo hii ukisema ng'ombe zimechinjwa, kuku zime. Kwa hivyo kwa mtazamo wa mawasiliano sawa kabisa, japo kuna utata kwa sababu hatutakuwa toka tumekosa heshima kidogo kwa nomino hiyo kuku. Sitoshe pia tutakapokuwa tukiangazia ngeli hizi, kwa jua hapa tunarejelea mtaala wa 4 844. Ni mtaala ambao na vile vile huu mtaala mpya wa ngapi? 2623 nafikiri. Kwa hivyo hapo ni kutaka utaona kuna pana haja ya nyongeza kwenye ngeli hizi. Vile vile pana utata kwenye baadhi ya ngeli hizi hizi za Kiswahili. Natumai mtazamaji, haswa mwanafunzi na mwalimu au hata mwandishi, nafikiri ana uwezo wa kuwa na mengi ya ziada kuhusu ngeli, lakini haya tutakayozungumzia nafikiri ni yale ya kumkumbusha tu mwanafunzi, kumsisitizia tu na kupigilia msumari wa moto hapo hapo kwenye kichwa hicho alichofundishwa na mwalimu wake darasani. Kwa hivyo tutaangalia miundo ya ngeli hii, kwa mfano ngeli ya awa ina muundo gani. Tutaweza tu vile vile kuangalia miundo na pia mfano katika sentensi kwa ajili ya kumfaa mwanafunzi. Naam.
mtazamaji, una nafasi kuchangia kipindi hiki kupitia 0705780844 0705780844. Mtazamaji, usisite kutueleza mtazamo ukiwa wapi, uchangiaje kuhusiana na kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Labda ungependa kuchangia zaidi, kutoa mfano zaidi, tutakuwa ange kuweza kutazama na vile vile kusikia kutoka kwako mtazamaji. Wasiliana nasi kupitia nambari hii upande wa WhatsApp au SMS, na tutakuwa tunasoma baadhi ya ujumbe huo.
Naam.
Niruhusu nianze nisome ujumbe wa kwanza tu kutoka kwa bingwa hapa, anaitwa Mwalimu Jack Mzalendo. Asante. Anasema hujambo gwiji, amjambo magwiji studioni, na wapata vyema nikiwa na Benta Uchiel kutoka Ugunja Sigomere. Mkumbuka rafiki yetu Mwalimu Jack Mzalendo?
Mwalimu Jack Mzalendo tokea CIS Gomere, namkumbuka kama jana.
Naam. Anasema anatazama.
Ni sawa sawia na ndugu yetu Geoffrey Matete anasema kwamba anatupata vizuri. Kiswahili lazima tukimanye kweli kweli. Msalimu Dalmundo. Haya basi ashapata.
Shwari bana. Haya mwalimu Ngeli.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu leo ino basi kwenye kipindi chetu cha Kiswahili Dawati la Lugha. Na leo hii kama nilivyodokeza au tulivyoodokeza na kuelezea awali kwamba tutaweza kujikumbusha. Wajua hapa hatuzungumzi mambo mapya, japo tunazungumza ama tunafundishana upya. Hatufundishani upya, ila tunajikumbusha tu yale ambayo labda kwa namna moja ama nyingine huenda hukuyapata sawa sawa pale shuleni. Moja kwa moja tukianza na ngeli ya awa. Au labda tufafanue ngeli ni nini. Ngeli ni elimu ama ni utaratibu wa kuorodhesha nomino kulingana na muundo wake, au nomino kwenye makundi tofauti tofauti kulingana na muundo wake au mkao wake. Na mara nyingi ngeli hii haswa kwa wanafunzi itaweza kukusaidia wewe kutathmini baadhi ya maneno na namna ya kuyatumia kwenye uandishi wa insha, kwa sababu wakati mwingine utakuja kwenye sehemu ya sarufi au makosa hijai, utamkuta mwanafunzi basi anaboronga au anakishusha Kiswahili, na huenda labda ametumia tamathali zake sawasawa, kila kitu sawasawa, muonekano, muundo, maudhui yako sawa, lakini sasa matumizi ya ngeli basi huenda yakamnyima alama, kwa sababu ni mojawapo ya vigezo vinavyotahiniwa kwenye mtihani au kwenye karatasi ya Kiswahili. Na nimesema kwamba tuanze na ngeli ya awa kwa mfano. Isitoshe pia kabla sijaanza kuzitaja hizi ngeli, mtazamaji ajue kwamba tunazo ngeli 12.
Hizi ni ngeli zilizoorodheshwa kwa mujibu wa mtaala wetu wa 4844 au kulingana na hiyo tunachokiita silabasi au hiyo curriculum. Naam? Kwa hivyo ni vizuri tuweze kuelewa hapa hapa chini ya mwavuli wa lugha ya Kiswahili. Japo sasa hivi pana haja ya kuongezea ngeli kulingana na maoni ya waandishi wengi, wanasema pana haja kwa mfano ngeli ya kiki, kwa mfano ngeli ya lili, kwa mfano ngeli ya vivi. Ni kweli na nafikiri wana vigezo vyao na wana sababu zao za kimsingi zinazofanya hivyo. Lakini leo basi tutaangazia hizi ngeli 12 na labda tuongezee zile nyingine kama 15 hivi kabla ya kutamatisha kipindi. Tukianza moja kwa moja kwenye ngeli ya awa. Kwa mwanafunzi wa darasa la 4, ngeli ya awa ni ngeli inayobeba majina ya viumbe vinavyopumua. Nafikiri nije hivyo hivyo. Viumbe vinavyopumua. Naam, kwa mwanafunzi wa darasa la 3, la 4, vyo viumbe vyote vinavyopumua basi vipo kwenye ngeli ya awa. Kwa mwanafunzi wa kiwango cha juu tunaweza tukasema kwamba ngeli ya awa ni ngeli inayoorodhesha majina yenye viumbe vilivyo na uhai. Naam, tunamaanisha nini tunaposema viumbe vilivyo na uhai? Kimsingi hivi viumbe vya uhai vimegawika kwenye sehemu tofauti tofauti. Mathalani kuna wanyama. Naam, wanyama au majina ya wanyama wote, basi majina hayo yamo kwenye ngeli ya awa. Namaanisha nini? Kwa mfano ngeli hiyo hiyo tukirejelea aina za wanyama au mifano, samahani, mifano za wanyama, utamkuta kuna paka, kuna mbuzi, kuna ng'ombe, kuna duma, kuna cheche, au wanyama wote basi wawe wanyama wale wa kufugwa kwa maana ya wanyama hoa, wale wa kufugwa yani domestic animals, au wawe wale wanyama wa porini kwa maana ya wanyama pori, naam, au wanyama mbugani, yote yale basi wote wamo kwenye ngeli ya awa. Kwa mfano tu labda nikitunga sentensi, tunasema kwamba ng'ombe amechinjwa. Sasa hapa hapa tunapata kiambishi chetu kiambishi cha ngeli kwenye upatanisho wa kisarufi kwenye fungu tenzi. Kwa mfano ng'ombe amechinjwa. Sasa pale sasa ndo tunapata kiambishi chetu cha ngeli. Kwa maana ya wingi ni ng'ombe wamechinjwa. Sasa pale pa wa wingi tunapata kiambishi cha ngeli. Sasa hapo ni wanyama. Vile vile kuna kundi jingine, kundi la wadudu. Tunapozungumzia wadudu tuna aina nyingi za wadudu au mifano mingi tu za wadudu.
Naam.
Kwa mfano tunaposema utitiri, utitiri ni mdudu, kupe ni mdudu, mende ni mdudu, kipepeo ni mdudu, nzige.
Kipepeo, nzige na kadhalika.
Aha, sasa hao wote basi wadudu wote wamo kwenye ngeli ya awa. Vile vile kuna samaki. Samaki mfano kuna samaki wengi, kuna kambare, kuna sangare, kuna wale tunaita nguva, kuna papa na kadhalika. Hao samaki wote kwa sababu wana uhai, wanapumua, kwa hivyo wapo kwenye ngeli ya awa. Tukiachia mbali na hao tuliowataja, vile vile tuna binadamu. Binadamu kwa maana ya mtu, mimi na wewe mtazamaji. Kwa hivyo majina yetu mimi na wewe kuna maanisha kwamba yale majina, kwa mfano James, Andrew, Dalmas, Hiran, nani mwingine? Palinyang, na mtazamaji jina lako.
Naam. Na mtazamaji, jina lako hilo.
Kwa hivyo wewe umo kwenye ngeli ya awa kwa sababu mimi na wewe tunapumua au sisi ni viumbe hai. Naam. Kwa hivyo vile vile kuna yale majina hisi au viumbe vya kuhisia. Kwa mfano Mungu, hatuwezi tukamuona, hatujui kama yupo, upo. Hatujui kama yupo. Kwa hivyo ni viumbe vya shetani, ni viumbe vya kuhisia. Kwa hivyo hivyo viumbe vyote, malaika, naam, wote basi tunaorodhesha kwenye ngeli ya awa.
Malaika.
Kwa hivyo mtazamaji aweze kutambua yale makundi muhimu, kama makundi manne matano hivi: wanyama, binadamu, ndege pia, au nyuni, vile vile wadudu na viumbe hisi au viumbe tunavyohisi tu, kwa mfano malaika, shetani, Mungu na kadhalika. Kwa hivyo vyote basi vimo kwenye ngeli ya awa.
Labda kabla tusonge katika ngeli nyingine, natumai mtazamaji hilo ashalielewa vema. Umezungumzia samaki kwa mfano, na najua kumekuwa na mjadala kuhusu maiti, sitakuuliza leo kuhusiana na mjadala ule kuhusiana na maiti. Lakini samaki, unapozungumzia samaki kwa mfano wa kukaangwa ama samaki ambaye labda chemshwa ni kitoweo.
Nitalijibu kwa sababu
Sasa ashapoteza ule uhai wake, sijui ngeli inabadilika ama anasalia vivyo hivyo.
wajua Pamekuwepo na mitazamo tofauti na nafikiri hatujatolewa nikasema kwamba mwelekeo mpya. Wajua Kenya sio kama Watanzania. Watanzania wanapokuwa na swala tata kama hili kwa mfano, wanaliamkia kesho na wanalitatua.
Naam.
Kwa hivyo labda tu kuwarahisishia wanafunzi upande wao. Kwa mwanafunzi, endapo utaulizwa samaki yupo kwenye ngeli gani, na uhakika 100% kwamba hawawezi wakakuuliza, hakuna siku watakuuliza kwamba samaki aliyeaga yupo kwenye ngeli gani, kwa sababu wanajua yule anayetahini anajua vizuri kwamba pana haja ya nyongeza au ya kupanua kidogo nyanja za ngeli, na ndio maana utata huu upo. Kwa mfano, samaki aliyechinjwa, unaona, anaweza akaa kwenye ngeli ya izi au awa. Kwa kiuhalisia, kwa sababu hana uhai, sisi tutamweka kwenye ngeli nyingine. Kwa mfano, samaki ime, samaki zime, kwa maana hana uhai. Na kwa sababu hatuwezi tukasema hivyo, tutakuwa tunaondoa zile sheria ama tutakuwa tunamnyima.
Kwa hivyo hamna wakati mwanafunzi atalazimika kwa mfano kujazia samaki ameliwa, samaki imeliwa, ama ni maswali ambayo labda hayatainiwi.
Ni masuala ambayo hayawezi kutahiniwa, ni kweli, naam, hayawezi kutahiniwa, na akitahiniwa yanatahiniwa sasa pale pale kwenye ule chumba cha ngeli ya awa.
Hayawezi yakatainiwa.
Sasa samaki ame, samaki wame.
Naam.
Ni sawa na ngeli ya maiti, japo ukiangalia kwenye kamusi zetu zitakueleza kwamba maiti ni ngeli mbili, ya kwa maana ya izi na awa.
Naam.
Lakini kwa mwanafunzi, na hili tunalisisitiza, tunalisisitizia hili kwamba ikiwa mwanafunzi ameulizwa maiti kwa mfano, ikaja kwamba akaulizwa, basi arejelee ngeli ya awa. Nafikiri hapo tunaelewana.
Japo pana hatari yake pia. Kwa mfano unaporejelea idadi, hauwezi ukasema maiti 18.
Japo maana
Upo?
nimekuona 18 si awa.
Lazima itakuwa maiti 18, kumaanisha tayari ngeli si awa tena. Naam.
Ndio maana kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini nimesema awa? Kwa sababu kumbuka tunarejelea kwamba mabadiliko yafanywa kwa mujibu wa mtaala basi kwenye basi haswa hii ya 844, na ndio maana nimesema endapo likija basi likija tuchukulie kwamba ni mtihani wa KCSE limekuja, tuchukulie kwamba ni hivyo.
Naam.
Kwa hivyo moja kwa moja tumia ngeli, kwa sababu patakuwa na ngeli ya awa na ngeli ya izi, na wajua kwenye mtihani wa huo huo hakuna majibu mawili, ni moja tu.
Aha. Naam.
Kwa hiyo nafikiri tutaegemezea pale, lakini katika mazungumzo yetu ya kawaida kwa mujibu tukirejelea ngeli, wajua kamusi zinasema kwamba ni ngeli ya izi na awa. Naona wamesema izi au awa, hawajasema tu izi, kwa sababu kuna ule utata na kuna baadhi ya ngeli nyingine zilizo na utata huo, lakini kwa sababu hapa tunamuelekezea mwanafunzi ili mwisho wa siku aitumie kwenye aidha uandishi wake wa insha au kwa ajili ya kujibu maswali yake kwa ajili ya kusanifisha cheti chake. Kwa hivyo wacha turejelee pale, lakini swala ambalo lina utata, na kama nilivyokudokeza kwamba japo lina utata, basi utahini haswa huwa mfinyu sana. Naam.
Naam. Tuzungumzie ngeli ya kivi.
Naam, ngeli ya kivi ni ngeli ambayo pia ni miundo mitatu muhimu na ambayo mwanafunzi anastahili kujua.
Naam.
Wajua ngeli hizi zote kabla ya kutathmini neno fulani kwamba lipo kwenye ngeli fulani, lazima na ni sharti basi liweze kupigwa msasa neno hilo.
Naam.
Lazima tumwangalie vizuri. Hata wajua kwenye mahojiano ya kazi lazima yule mkubwa wake aweze kuangalia, je, ni hiki ninachokihitaji? Ndiyo, basi tukiweke hapa. Tukirejelea ngeli ya kivi, kivi ni ngeli inayoorodhesha majina yenye miundo mitatu muhimu. Muundo wa kwanza ni majina yote ya udogo. Mtazamaji, hapa sasa ndio kuna utata, utawaona wanafunzi wengi wanafeli. Leo hii mwanafunzi akaulizwa nomino kitoto ipo kwenye ngeli gani? Mtoto akasema ngeli ya awa. Kwa nini? Atakwambia si kitoto, si ni mtoto mdogo na kadhalika. Na mtoto huyo wajua huwezi kumwadhibu kwa sababu yupo na amekupa maelekezo, kwa sababu ulimueleza kwamba nomino zote za uhai basi zimo kwenye ngeli ya awa. Leo hii akakutana na kitoto akasema ngeli ya awa, ukamwangusha mtoto huyo atakushtaki. Mtazamaji, nitarudi nyuma kidogo. Nomino za wastani, nirudi kwenye ngeli ya awa ndio anielewe kwenye ngeli ya kivi na ngeli ya lia, anielewe vizuri. Kwenye ngeli ya awa nimesema ni viumbe vya uhai, japo kuna kitu si kuongezea pale. Majina haya yote yawe ya wastani peke yake, majina ya wastani peke yake, lakini majina yaliyodogoishwa au tanukuzwa, kwa maana ya nomino za ukubwa na nomino za udogo, basi haziwezi zikajazwa au zikaorodheshwa kwenye ngeli ya awa. Kwa mfano, ngeli ya kivi kuna neno kitoto.
Kitoto hiki ni kigonjwa. Kitoto hiki. Kwa hivyo kitoto sasa, kwa sababu kimedunishwa kwa mujibu wa sheria zilizoorodheshwa, sasa elimu ya ngeli ikasema kwamba endapo kimedunishwa basi kisiorodheshwe kwenye ngeli ya awa, bali kiregeshwe kwenye ngeli ya kivi. Na ndio maana nikasema majina yote ya wastani basi yenye viumbe vya uhai basi tuyaweke pale pale kwenye ngeli ya awa, lakini majina yote yaliyodunishwa basi kwa maana ya majina yenye udogo sasa yapo kwenye ngeli ya kivi. Haijalishi yanapumua au yana uhai ama hayana uhai, lakini almradi tu basi yamedunishwa au yapo kwenye udogo, basi kwenye ngeli ya kivi.
Naam.
Kwa mfano kitoto hiki ni kigonjwa. Kwa hivyo kitoto ni ngeli ya kivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni mtoto, wastani ni mtoto, udogo ni kitoto, alafu ukubwa ni toto. Kwa hivyo kwa sababu kimedunishwa hali ya udogo, ndio maana kikawa kwenye ngeli ya kivi. Kwa hivyo kwa ufupi, mwanafunzi, ngeli zote za udogo zimo kwenye ngeli, samahani, nomino zote za udogo zimo kwenye ngeli ya kivi, kwa sababu zinachukua upatanisho wa kisarufi kiambishi ki kwenye fungutenzi, kwa maana kimeugua ama kinaugua, wingi ikawa vitoto hivi vinaugua.
Kivi.
Naam. Tukiachia mbali pale pa majina ya udogo, kwa sababu kuna kitoto, kijichwa, kijibwa na kadhalika, yote yamo kwenye ngeli ya kivi. Mfano mwingine au muundo mwingine ni wa nomino zenye mianzo ya cha umoja na vya wingi. Kwa mfano chakula, yani majina yanayoanza kwa kiambishi cha, yani ch. Kwa mfano chakula, wingi ni vyakula.
Naam.
Mfano mwingine chandarua, wingi ni vyandarua.
Choo.
Kuna choo, vyoo. Kuna chuma, vyuma.
Chuma.
Na mfano mzuri huo. Kwa hivyo tafadhali, sio chura vyura, hapana. Kumbuka chura vyura, chura ngeli ya awa, kwa sababu kuna kule kupumua ama ni kiumbe chenye uhai, ni mdudu kwa ufupi.
Awa.
Kwa hivyo majina yote
Chura ni mnyama nawe. Chura sio mdudu.
sio mdudu. Nilitaka nijue kama tuko pamoja ama tuko pamoja, lakini nashukuru tuko pamoja.
Usiwe hivyo.
Kama kupe na mkia bwana, ndio sawa. Mtazamaji, chura ni mnyama, si mdudu, ni kweli.
Naam, naam.
Kwa hivyo kikubwa ni kwamba asiseme kwa sababu alisikiliza na kutazama kwenye dawati akasema tukisema ch kwa maana ya cha, akasema kuna nini? Kuna chura kwa mfano. Akasema chura ni ngeli ya kivi. Hapana, hapana mwanafunzi. Kumbuka inabeba mianzo hiyo, lakini sio viumbe vilivyo na uhai. Viumbe vilivyo na uhai tu endapo vimedunishwa, kwa mfano kitoto, kichura na kadhalika. Lakini kama ni chura, la hasha. Vile vile tumesema kwamba kuna chumba, vyumba na kadhalika.
Naam.
Pia kuna mianzo ya ki. Kwa mfano ki na vi, kisu, visu, kiatu, viatu, kitanda, vitanda, kiti, viti na kadhalika. Nomino hizo basi zimo kwenye ngeli ya kivi. Kwa hivyo ngeli ya kivi inabeba mianzo mingapi? Mitatu. Nomino za udogo, nomino zenye mianzo ya cha na via, na nomino zenye mianzo ya ki na vi. Naam.
UI.
Naam. Ngeli ya ue, naam. Nimeshukuru namna ulivyoichukulia. Ngeli ya ue ni ngeli ambayo, kumbuka, ningewasihi sana watazamaji wetu hasa wanafunzi wawe makini tunapotaja, kwa sababu hapa tunataja tu mianzo na ule muundo wake, alafu wenyewe watatafuta mifano zaidi.
Naam.
Ngeli ya ui ni nomino ambazo ama ni ngeli ambayo inaorodhesha au huorodhesha nomino zenye mianzo. Kwa mfano mianzo miwili. Mwanzo wa kwanza ni za nomino zinazoanza kwa kiambishi u. Kwa mfano u, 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 u. Uchoyo ni uchoyo. Na pia utagundua kwamba hubeba nomino hisi ama nomino dhahania. Nomino hisi ama nomino dhahania. Kwa mfano uchoyo. Uchoyo. Mtazamaji, uchoyo sio mauchoyo, ni uchoyo tu.
Kwa hivyo unazungumzia UU. Kwa sababu unajua tulikuwa nimetaja UE.
Nazungumzia u. Aha, nilisikia kana kwamba ni u.
Kwa hivyo naam, UU sawa.
Hamna tatizo, twende na u, sio?
Tuendelee na UU. Tuendelee na UU. Naam.
Nilifikiria, lakini si vizuri kufikiria. Safi tu. Kwa hivyo u tumesema kwamba nomino ni ngeli inayoorodhesha nomino zenye mianzo maalum ama nomino zenye mianzo haswa ya maneno ya kuhisi. Kwa mfano uchoyo, Uchoyo, sio?
Uzembe.
Uzembe, uzembe. Na pia kuna majina mengine ambayo sasa hayaanza kwa kiambishi u, lakini ni ya kuhisia. Kwa mfano wizi.
Woga. Naam, wizi. Naam.
Aha, au woga.
Woga.
Vizuri. Wema, woga wake umemsaidia. Unaona? Uoga wake ama woga, samahani, woga wake umemsaidia. Wizi wake umemtia rumande. Unaona? Wizi wake umemtia. Kwa hivyo hapa hapa upatanisho wetu wa kiambishi u pale kwenye kitenzi ni u. Sasa hapo hapo ndio tunapata ngeli yetu.
Naam.
Naam.
Ui. Twende sasa kwa ui. Japo najua mwanzo mmoja wa ui ni nomino ambazo zinaanza na m kisha wingi ukawa mi, sio?
Naam.
Natumai ni mwendelezo mmoja.
Kweli kabisa.
Na m kisha ikawa mi.
Ni naam. Kwa hivyo pia mianzo yake ama utaratibu wake ni kwamba mwanafunzi atambue kwamba ina mianzo kwamba nomino zinaanza kwa kiambishi vitengo vitatu. Mu ulivyosema, kisha ikachukua wingi mi.
Naam.
Kwa mfano mua. Mua. Huo ni mfano mzuri sana. Mua wingi ni miwa. Kwa hivyo kuna majina mengine mengi. Kwa hivyo mfano mwingine ni wa majina yanayoanza ama majina yenye mianzo ya mwa. Upo eh? Mwa. Kwa mfano mwaka wingi miaka, safi.
Miaka.
Mwezi wingi miezi.
Miezi. Naam.
Kwa hivyo majina yakianza vivyo hivyo unajua tu moja kwa moja ni ngeli ya ui. Mfano mwingine majina yanaanza kiambishi ma tu, m, yani m hivyo kama kitamkwi ama kama silabi au kama kiambishi.
Naam, naam. Naam.
Kwa mfano mti, mti, miti, vizuri.
Miti. Naam.
Mfano mwingine
Mtumba.
mtumba, mitumba.
Naam.
Mkono, mkono, mikono.
Bila shaka. Naam. Mikono. Naam.
Mkebe, mikebe. Mto, mito.
Mito.
Kwa hivyo ni rahisi hivyo kama hujua.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba lazima uangalie m kisha wingi kama mi. Kwa hivyo usitafute tu nomino zote ambazo zinaanza na m kisha ukasema kwamba lazima ni ngeli ya ui. Lazima vile vile ujaribu kutafuta wingi wake. Unajua kuna yule atasema mke. Ili hali mke tayari ni nomino ambayo ipo katika awa.
Awa, naam.
Aha, kwa hivyo lazima uweze kumakinikia hilo mtazamaji. Kipindi cha Dawati la Lugha na mwalimu Kaka Fred, muda nao unayoyoma kweli, na najua ni kwa sababu tunaangazia ngeli, na unajua ukizungumzia ngeli basi ndio ukombozi wa kutoka upande ule wa pili na kuimarika unapozungumzia lugha ya Kiswahili. Tumetaja ngeli kadhaa tayari. Awa tumeizungumzia, kivi tushaitaja, uu tushazungumzia, ui tushazungumzia. Mwalimu, ngeli ya lia.
Naam, ngeli ya lia pia ina utaratibu wake.
Naam.
Mwanzo ni ngeli ambayo hubeba majina yaliyo tukwiza, nomino tukiza, ha? Nomino ama nomino tukuza, naam. Nomino zilizotukuzwa kwa maana kwamba nomino za ukubwa, nomino zilizoongezewa sifa fulani. Kwa hivyo nomino zote za ukubwa basi zimo kwenye ngeli ya lia.
Naam.
Isitoshe, ngeli hii ya lia, mtazamaji, ni ngeli inayoorodhesha majina au nomino ambazo zina mianzo tofauti. Mianzo yake ni tofauti, lakini ijapo kwenye wingi, mianzo hiyo hiyo ya nomino inachukua kiambishi ma. Upo.
Naam. Naam.
Kwa mfano, nimesema ya kwanza ni kwamba huchukua nomino za ukubwa. Kwa mfano, toto hili linaugua. Toto basi ni nomino ya ukubwa, ipo kwenye ngeli ya lia. Na kuna mifano mingine mtazamaji anaweza kuongezea mwenyewe. Tukaja muundo wa pili hapo hapo tu kwenye ngeli ya lia, nikasema kwamba huchukua majina yenye mianzo tofauti tofauti, japo mianzo hii ama nomino hizo zinapobadilika kwenye wingi zinachukua kiambishi ma. Kwa mfano, tunda. Tunda wingi wake ni matunda.
Matunda.
Kwa hivyo unaona pale pa tunda ma, kiambishi ma kama kitamko kinakuja pale, kwa hivyo inakuwa matunda. Kisha kuna neno kama vile dawati.
Naam.
Dawati inakuwa madawati, madawati, dawati, madawati. Kwa hivyo inachukua mifano au mifumo hiyo hiyo kwenye ngeli ya lia. Sijui kama tunaweza tukaendelea na mifano zaidi ama Tuendelee na ngeli nyingine. Nafikiri wametupata kwa sababu ya muda.
Labda ngeli nyingine kwa sababu ya muda na.
Naam.
Haya basi, kwa hivyo ngeli nyingine mwalimu ushazungumzia lia, sio?
Nafikiri tunaweza
Ndio hiyo umehitimisha eh?
Tuangalie ngeli ya yaya, alafu tutamaliza na ngeli nyingine ya uzi baadaye. Ngeli ya yaya. Sasa nafikiri hapa wangetuelewa vizuri kati ya ngeli ya yaya na ngeli ya yaya, ngeli ya lia na ngeli ya uya.
Naam.
Tumemaliza ngeli ya lia. Pale pale naangalia hicho kiambishi ya hicho ndio watu elewe vizuri, kwa sababu baadhi ya wanafunzi huwa wanachanganya ama wanachanganyikiwa. Hebu tuangalie ngeli ya uya kabla ya yaya ndio tuelewane. Ngeli ya uya ni nomino ambazo ama ni ngeli inayoorodhesha nomino aghalabu, kwa maana ya mara nyingi, zinazoanza kwa kiambishi u umoja, lakini wingi ikachukua kiambishi ma. Wingi umoja u, wingi ya. Kwa mfano, ugonjwa. Ugonjwa, ugonjwa, ugonjwa umemfanya adhoofike kimwili au kiafya.
Naam.
Ugonjwa. Kwa hivyo ugonjwa, nomino ugonjwa, wingi wake ni magonjwa kama ni wingi. Kwa hivyo tunaona pale kiambishi ma. Sasa tofauti ya ngeli ya lia na ngeli ya uya ipo. Lia ni majina tofauti tofauti, lakini hapa unaona kuna utaratibu kidogo. Yanaanza kwa kiambishi u. Kwa mfano, kuna ugonjwa, wingi ni magonjwa. Vile vile tukiwa na mfano mwingine, upishi, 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 mapishi. Upishi tunapata mapishi. Ulezi, malezi.
Naam.
Ulezi, malezi. Kwa hivyo tutagundua kwamba kiambishi u kinadondoshwa kisha kinapachikwa ma pale. Tukiangalia tofauti na ngeli ya samahani. Ya sasa ni ngeli inayoorodhesha majina ambayo mianzo yake yote ni kiambishi ma, umoja na wingi. Na vile vile hubeba majina yaliyofungamanishwa, huwezi kutenganisha. Kwa mfano, maji. Maji yamemwagika. Maji yamemwagika. Kwa hivyo tunapata maji, maji. Maji umoja, maji wingi, sio mamaji. Mafuta umoja, mafuta wingi, sio mamafuta. Mate, mate. Kwa hivyo marashi, marashi, manukato, manukato, mazingira, mazingira na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo hizo nomino zote zinaanza mama, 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 na sio mama. Tafadhali sio mama. Amekwambia Dalmas kwamba mama ni ngeli ya hawa. Mwingine wajua ni wanafunzi anatoka tukwambia si ni mama ni mamama. Hapana. Mama basi nasalia kuwa hivyo hivyo ngeli ya hawa. Kwa hivyo mwanafunzi aweze kuelewa vizuri ili japo kwenye uandishi wa insha basi asichanganye changanye.
Aha. Nitamwomba mwalimu ataangazia kwa pamoja pia jinsi hiyo hiyo ameweza kuangazia li ya kisha ya ya kisha u ya. Nitaweza kumwomba ataweza kuangazia e e e z na u z. Mtazamaji, ile usisahau, ni rahisi kabisa. Sijui kwa nini wanafunzi hutatizika sana masuala ya ngeli. Mojawapo ya maswali ambayo ilikuwa mboga sana kwangu ni swali la bainisha ngeli ya neno lolote lile, kwa sababu ni rahisi tu. Unajaribu kutunga sentensi umoja kisha wingi, alafu unachukua kile kiambishi cha kwanza. Kwa mfano ukaulizwa neno kwa mfano marashi. Sasa umoja itakuwa marashi yamenunuliwa kwa mfano. Sasa ile ya pale ya kwanza hiyo, kisha wingi ukawaje? Haiwezi kawa mamarashi ama kina marashi. Marashi wingi wako utasalia marashi. Kwa hivyo marashi yamenunuliwa, marashi yamenunuliwa, ya inajitokeza wazi pale. Unapozungumzia kwa mfano tuseme shule ama tuseme ndoo kwa mfano. Unaposema ndoo zimeibwa, wingi wake huo umoja, ndoo imeibwa, ngeli hizi inajitokeza wazi. Unapozungumzia ng'ombe ama kiwavi, ama kwa mfano nzige, nzige atakabiliwa. Kwa mfano kama wale nzige wale ambao tunawajua, wingi wake ukawa nzige watakabiliwa, awa inajitokeza pale mtazamaji. Kwa hivyo ni rahisi kuweza kubainisha zile ngeli unapozungumzia maneno mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Naona muda wetu umeyoma, kwa hivyo labda kwa dakika moja ugusie e, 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 z na u, z.
Labda tuanze na ngeli ya uzi.
Naam.
Ngeli ya uzi, mtazamaji, ni ngeli ambayo ina pia muundo wake, na muundo wenyewe ni u hapa.
Naam.
Ni ngeli ambayo ina miundo ya nomino, miundo kama mitatu hivi, minne ya nomino. Mfano, muundo wa kwanza, ngeli hii ya uzi hubeba majina yaliyo na mianzo maalum. Kwa mfano, utakuta kuna baadhi ya nomino zinaanza kwa kiambishi u, wingi ikachukua nya, ny, nya. Yaani ni u lakini wingi ni inachukua nya. Kwa mfano uta, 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 nyuta, ufa, nyufa. Kwa hivyo ngeli hizo basi au muundo huo upo kwenye ngeli ama nomino hizo zote zinaorodheshwa kwenye ngeli ya uzi. Mfano mwingine, kuna baadhi ya nomino utazikuta zina mianzo u alafu wingi inachukua mb, yani mba, mb, mba. Kwa mfano ubao, wingi ni mbao, yani kiambishi u kinadondoshwa kisha kinachukuliwa na kiambishi mb kwa maana ya mba, ubao, mbao.
Bao. Naam.
Kisha kuna ubavu, ubavu, ubavu inakuwa mbavu. Kwa hivyo mtazamaji, nomino zenye unaweza ukaongezea wewe kwenye jedwali hilo hilo ukiteremka. Vile vile kuna nomino zinazochukua mianzo ya nini, ya wa, wa na nya. Kwa mfano wembe, utamkuta wingi, utakuta kwamba wingi ni nyembe. Waraka, waraka kwa maana ya barua, waraka wingi ni nyaraka. Kwa hivyo utaratibu huo huo unajua moja kwa moja kwamba hii nomino ipo kwenye ngeli fulani au ngeli ya uzi. Pale pale kwenye ngeli ya ee. Ee ni ngeli inayoorodhesha majina yenye mianzo maalum, mianzo miwili au utaratibu wa aina mbili. Ya kwanza au wa kwanza, nomino zinazoanza kwa kiambishi mi, mi. Kwa mfano mihadarati, mihadarati. Mihadarati imepigwa marufuku hapa Kenya. Mihadarati imepigwa marufuku hapa Kenya. Mihadarati. Kuna miwani, miwani ya mwalimu imeanguka, miwani. Kwa hivyo mi. Na vile vile kuna majina ambayo hayaanzi kwa kiambishi mi lakini yana utaratibu wake. Kwa mfano sukari, chumvi na kadhalika. Sukari, chumvi kwenye ngeli ya hapo hapo kwenye ngeli naam, naam, naam.
E. Naam.
Vile vile tukiachia hapo hapo, hebu tuangalie ngeli ya izim. Sasa ngeli ya izim ni ngeli ambayo ina majina au nomino ambazo haziwezi zikachukua utaratibu wowote tulioutaja tokea mwanzo kwenye ngeli ya awa mpaka tulipofika kwenye ngeli ya ii. Hizo nomino zote, hizo ngeli zote samani, ukiangalia nomino zake zote zina utaratibu, lakini ukija kwenye ngeli hii ya ez ni ngeli ambayo ina majina ambayo hayana utaratibu wowote, na vile vile ni nomino ama hubeba nomino ambazo hazina umoja wala wingi, yaani ni nomino jumla.
Naam.
Kwa mfano meza, hatuwezi tukasema meza, meza ni meza tu, meza ime, taa, meza, taa na kadhalika.
Ndoo, nyumba, naam, na kadhalika.
Ndoo, naam, ndoo, nyumba, shule na kadhalika.
Labda naam, hata shule, naam. Labda kwa dakika moja nikuruhusu utaje tu ngeli zilizosalia labda.
Ngeli hata imesalia na, kuna ngeli ya pakumu ambayo ni ngeli ya mahali, na kisha kuna ngeli ya kiki.
Naam.
Ngeli ya kiki, hizi ni baadhi ya ngeli nyongeza ambazo pia zina uzito wake, kwa sababu itagunduliwa kwamba ngeli ya kiki kwa mfano ina majina ya ukiangalia majina ya majina ya nitahitaji majina ya lugha, naam, ya lugha.
Naam.
Kwa mfano lugha ya Kiswahili, nomino Kiswahili. Kiswahili sio Viswahili, ni Kiswahili tu, ngeli ya kiki. Kibantu, majina ya lugha haswa asilimia kubwa. Kibantu, waona, Kibukusu, Kiluya, Kiarabu, Kijerumani, Kichina, haya majina yote huanza kwa kiambishi ki pale, kwa maana ni ngeli ya kiki. Kisha kuna ngeli ya vivi vile vile, kiu vile vile, kiu.
Unapozungumzia kiu, aha, kiki.
Japo neno hilo kiu nimelikwepa kimsingi kwamba nimekuwa kwenye kundi fulani ama nipo kwenye, nafikiri nimekuwa juma lililopita kama sijakosea, pakawa na mtafaruku tena kuhusu tu neno kiu, kwa sababu kuna mwandishi maarufu sana akasema kiu ni ngeli hii ya kiki, lakini wengine wakasema kiu viu. Kwa hiyo kukawa na ule utata bado hakuja. Ni watu wazima, watu wazima. Naposema watu wazima ni kwamba wao pia huchangia kwenye mitaala, lakini unapowaona wakituchanganya hivyo, wengine wetu sasa inabidi turudi chini ndio tuangalie sasa wapi ndio wapi. Lakini kimuktasari, kama ukiangalia namna sasa mtaala ulivyo au silabasi yetu inasema kiu ni pale pa ki tu. Wengine watasema ki, ina eti inatumika ki moja.
Naam.
Kwa hivyo vile vile kuna lili.
Ulikuwa utaje?
Kwa mfano jua, jua li, jua na kadhalika, jua. Kwa hivyo utaona kwamba ngeli hizi za nomino kwenye ngeli ya li hazianzi kwa li tu, zinaanza kwa mianzo tofauti kidogo. Kwa mfano jua, lakini unapotunga sentence unaona kwa mfano jua limetua, jua limechomoza. Unaona jua jua. Tuwezi kusema majua yame. Kwa hivyo jua lime ni jua lime. Naam. Mwisho kuna ngeli ya vivi vile vile, vita, vifijo na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo kwa leo wacha tuwavishe haya.
Nitaomba naam, tumalizie pale. Nitakuomba ama nitakuuliza swali moja japo ni swala la mwendelezo wa sentensi. Kuna muktadha ambao mvua, mioto. Kuna muktadha ambao maneno yale yanaruhusiwa kuwa katika wingi kiambishi zi mwanzo, japo ni ngeli ya kwa mfano mvua na nafahamu ni ee.
Mvua inabaki hivyo hivyo tu. Mvua imenyesha, mvua zimenyesha. Japo hizi mvua, mvua, mvua hizi.
Oh, easy. Kwa hivyo easy mvua, eh?
Mvua hizi. Inategemea kwa nini hizi? Kwa sababu utakuta kipo kipindi mvua inanyesha kwa mfano saa hizi, kisha saa 7 ikanyesha, saa 9.
Kwa hivyo inaruhusiwa easy.
Kwa hivyo inaruhusiwa hiyo.
Japo kuna wakati pia inakuwa ee, wakati ni mvua tu.
Wakati ni mvua tu, naam kweli.
Naam. Naam.
Inategemea pia ni muktadha upi.
Katika muktadha ule mioto,
Lakini hapo hapo iko sawa. Moto, mioto. Moto, mioto, sawa kabisa.
sawa, kwa kurejelea muktadha huo huo.
Moyo, hebu turejelee pale pa moyo. Moyo ni aidha mioyo au nyoyo, kutegemea sasa muktadha. Kwa mfano, moyo wangu unadunda, sio moyo wangu unadunda, mioyo yetu, mioyo. Lakini tunaporejelea nyoyo, sasa tunarejelea kwa maana ya souls, zile souls, yani ya wafu.
Ana moyo safi.
Hata si hivyo, narejelea wale wafu, wao mnasikia spirits, nyoyo, souls. Kwa hivyo pale pa moyo tuwe na uhakika, tuwe na nafikiri wawe makini, kwa sababu unaweza kusema kwa mfano, moyo wangu unadunda, mioyo yetu inadunda. Moyo wake uhifadhiwe pahala pema Firdausini au peponi. Unaona sasa pale ikawa nyoyo zao zihifadhiwe. Kwa hivyo sasa hapa tunarejelea kule ulimwengu wa pili kwa maana ya souls ama spirits.
Aha.
Naam.
Asante mwalimu Kaka Fred. Mwanafunzi una la kazi ya ziada kuweza kuzamia zaidi, kujiimarisha zaidi na kujiboresha zaidi. Sisi tunakupa mwongozo tu, lakini kwa ufupi tunakusisitizia kwamba uweze kurejelea sehemu hiyo ya ngeli mbalimbali za Kiswahili, mtazamaji, hasa zaidi ewe mwanafunzi au mpenzi tu wa lugha ya Kiswahili ambao unatazama kipindi hiki cha Dawati la Lugha, kipindi cha kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 hadi saa 6 mchana. Na labda kwa dakika moja mwalimu nikuruhusu uweze kuhitimisha kisha tumalize sehemu hii ya kwanza, muda wetu tayari ushayoyoma.
Na mwanzo ningependa kuwavisha koja la maua watazamaji wetu, au ningalikuwa mvutaji ningalisema na wazimia sigara, lakini kwa sababu ni msemo una ruhusa kusemewa na yeyote, kwa sababu ni msemo maalum. Kwa hivyo nawazimia sigara watazamaji wetu wa kipindi cha Dawati la Lugha wote wote wote. Sema kwamba siku zote amani ya Mwenyezi Mungu ikadumu juu ya maisha yao. Mwenyezi Mungu akawape sada mbazi, ili kwamba tuweze kuonana kesho, maana kesho tunafaana. Wawe na wikendi njema.
Asante. Kaka Fred ni mwalimu katika shule ya msingi ya Deko Gatuzini Trans Nzoia, na vile vile ni mwandishi, mlezi wa vipaji, mchangiaji mkubwa wa kipindi hiki na vipindi vingi vinginevyo. Na bila shaka tunafurahi na tunampa shukrani kwamba anatenga muda wake kuwa nasi. Mtazamaji, asante kuwa nasi katika sehemu hiyo.